Leo tunaendelea na mfululizo ambao tumeuanza juu ya Injili ya Ustawi. Nilianza katika sehemu ya kwanza na utambulisho, utangulizi ambapo tulizungumza mambo kadha yanayohusiana na ustawi moja kwa moja bila ya kuelezea sana. Katika sehemu hii ya leo tutaangalia ukweli kuhusu ustawi, na tunaanza moja kwa moja kwa kuangalia maana ya ustawi. Maana ya ustawi au ustawi katika kamusi, kustawi ni kuongezeka, kuchanua, kufanikiwa, kufaulu, kunawiri, kushinda. Namna yoyote ile ya ushindi anaopata mtu katika eneo moja au eneo jingine ndiyo huwa inachukuliwa kuwa ni ustawi. Na sio mtu tu, inawezekana ni viumbe, mimea, wanyama wanaweza kustawi kulingana au kwa kuwalinganisha mwanzo kabla hawajapata hali fulani iliyo bora na mwisho ambapo walipata hali hiyo iliyo bora. Ustawi unatokana na kibali ambacho Mungu anampa mtu kwa malengo ya kuuthibitisha ufalme wake. Hiyo unaikuta katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Nitakwenda hapo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 20, mstari wa 18. Mungu alikuwa akiongea kupitia Musa kuwajulisha wana wa Israeli juu ya kumzingatia Mungu hata pale watakapokuwa wamefika kwenye nchi ile ambayo Bwana alikuwa amewaahidi kwamba atawapa na kupata mafanikio ya kimwili. Labda nisianzie tu mstari wa 18, nionyeshe kidogo alichokuwa akisema Bwana ili kiweze kukoleza kidogo vile ambavyo nilivyokuwa nimeelezea maana ya ustawi. Kwa hiyo tukianza mstari wa 12 kwa haraka kidogo, anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yakaongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo tumeona hapa katika mistari hii tuliyoisoma, Mungu akielezea kwa mtazamo mmoja jinsi ambavyo mtu aliyestawi au kiumbe kilichostawi kinavyokuwa. Anasema unapoongezeka katika kilimo, ukilima mazao ya shamba yakaongezeka, ukifuga wanyama wako ukaongezeka, ukipata dhahabu ikiongezeka, ukipata fedha ikiongezeka, manake unakuwa umestawi. Na hapo utakapokuwa umeongezeka namna hiyo, Bwana ana kusudi lake yeye kukuongeza. Ndio maana anasema usimsahau, kwa maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata ustawi.
Kwa hiyo tulichokiona katika mistari hiyo tulioisoma ni matokeo ya kule kustawi. Lakini dunia inavyochukulia ustawi, hayo matokeo ndiyo yanayoonekana kuwa ustawi. Kwa hiyo mtu akiwa kuwa ustawi au kuwa mafanikio, mtu akiwa na hela, akiwa na fedha, akiwa na dhahabu, akiwa na mashamba, akiwa na magari, akiwa na majumba, anaonekana ndio amestawi, hata kama mazingira ya moyo wake hayana amani, hayana furaha, hayana upendo, mtu huyu ataonekana kuwa amefanikiwa. Lakini tunachokwenda kujifunza hapa ni kwamba msingi wa ustawi ni ndani ya mtu. Ustawi wa mtu utakaoonekana nje yake unaanzia ndani ya mtu. Mtu ni lazima afanikiwe ndani kwanza, ndipo matokeo ya yale mafanikio yaliyoko ndani yake yataonekana kwa nje. Tukisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa anaonyesha kwamba cha kwanza kufanikiwa ni ndani ya mtu. Kuna tafsiri nyingine za Biblia ambazo zinalitaja neno kama vile roho kwa kusema kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Vyovyote vile ambavyo mtu atatafsiri, bado lengo litakuwa ni lile lile, bado mantiki itakuwa ni ile ile kwamba kufanikiwa kwa mtu kunaanzia ndani. Sasa ndani manake ni ndani katika roho, alafu katika nafsi, maana inaanza roho ndipo inakuja nafsi, alafu ndipo inakuja udhihirisho wa yale mafanikio ya yule mtu yanakuja katika mwili kwa nje. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kwamba uumbaji ambao Mungu aliufanya, alimuumba mtu awe roho. Kwa hiyo katika ule msingi wa uumbaji wake, yani katika roho, huko ndiko ambako ameumba msingi wa mafanikio ya mtu. Roho ya mtu ambayo siyo nzima, haina uhai, haina Mungu, haina asili ya Mungu, ni ile roho ambayo ina dhambi, ina uharibifu, imejaa tu uchafu, imejaa kila kitu kiovu. Roho hiyo haina ustawi, haiwezi kustawi kwa sababu imekatiliwa mbali na chanzo cha ustawi. Kwa hiyo roho ya iliyokuwepo ndani ya Adam, yani kile kilicho kuwepo ndani ya Adam baada ya kutengana na Mungu, baada ya Mungu kujitenga naye, baada ya Mungu kumwacha Adam au baada ya Adam kumwacha Mungu, ni uharibifu. Hakikuwa na ustawi ndani yake, sio ustawi. Ustawi ulikuja sasa mwanzoni, kabla Adam hajatenda dhambi. Tuliangalia jana katika Mwanzo ule sura ya kwanza mstari wa 26, tukausoma ule mstari na kuelezea kidogo jinsi ambavyo Mungu alikusudia Adam awe. Alikusudia Adam awe mtu ambaye ana sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tukasema ile sura na mfano wa Mungu tukaiona hapo katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inaonekanaje. Sasa hatutakwepa sasa hiyo Mwanzo 1:26 tena leo, tutarudia kuangalia ili kuelezea kwamba ile sura na mfano wa Mungu ile tayari ni asili ya ustawi. Yaani ile sura na mfano wa Mungu ambayo Mungu alimfanya mtu kwayo ndiyo asili ya ustawi, ndio ustawi wenyewe. Nitasoma tena Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo ustawi wa mtu ulianza katika uumbaji wake, katika kule kuumbwa alikoumbwa mtu. Aliumbwa na rasilimali ambazo ndizo zinazoruhusu ustawi uende nje yake. Yani, kwa hiyo ustawi wa mtu unaanzia pale ndani, unaanza katika ule uwezo aliopewa na Mungu wa kutawala. Anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo hayo maneno hayo yamebeba asili ya ustawi wa mtu. Hayo maneno hayo ndiyo ustawi wa mtu, ndiyo sababu ya mtu kustawi. Soma mstari wa 28, anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo unaweza nikaelezea kwa uzaidi hapo kwa kuonyesha kwamba kuna mambo mawili ambayo yanathibitisha asili ya Mungu katika mtu. Jambo la kwanza ni ule uwezo au ile jinsi alivyoumbwa kuwa mtawala, na jambo la pili ni vile jinsi alivyoumbwa kuwa mmiliki. Maana Mungu alivyomuumba huyu mtu, alimuumba akatawale na kumiliki, kuwa na umiliki, kutiisha. Kule kutiisha ni kumiliki, kule kutiisha ni kumiliki. Kwa hiyo hayo ndiyo nikielezea kwa lugha ya kibinadamu, hayo ndiyo maumbile ya ustawi. Yaani kama ustawi ungekuwa unaonekana kwa jinsi ya mwili, yani ndiyo matokeo ya ustawi yanaonekana kwa jinsi ya mwili, lakini ustawi wenyewe nikitaka kuuelezea kwa jinsi ya mwili nitauelezea kwa namna hiyo, yani kwa namna ya maneno yale. Na ningependa sasa kusema kwamba kama yale maneno yangekuwa ni umbo sasa, yangeonekana kwa namna ya jinsi ambavyo yule mtu anamiliki na kwa namna ya jinsi ambavyo yule mtu anatawala. Kumiliki ndio kutiisha na kumiliki na kutawala vyote vinazalisha utiisho, kutiisha. Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu anauangalia ustawi ni kwa namna ya kumiliki na kule kutawala na kutiisha. Unamiliki mazingira yanayokuzunguka, unayatawala na kuyatiisha. Mazingira hayo yanajumuisha uumbaji wote. Kwa hiyo ule uweza sasa wa kumiliki, kutawala na kutiisha ndio Mungu anaoita ustawi. Kwa Mungu ule ndio ustawi. Kwa mtazamo wa Mungu, mtu amestawi, mtu aliyestawi ni mtu ambaye anayamiliki mazingira yake, anayatawala mazingira yake na kuyatiisha. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wa mwanadamu, kwa sababu Mungu haangalii kwa nje, haangalii kama vile mtu anavyoangalia. Hiyo ufahamu huo tunaupata kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, pale ambapo nabii Samueli alikuwa Kumtafuta mtu wa kumrithi Mfalme Sauli. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa hiyo Bwana yeye ili kuelezea kwamba wewe umestawi, atatazama kwenye moyo wako. Ulimwengu wenyewe utatazama miguvu ulionayo, misuli ulionayo. Utatazama labda cheo ulichonacho au elimu ulionayo au mali ulizonazo. Kwa hiyo kuna tofauti ya ustawi kati ya Mungu na wanadamu. Mtu wa Mungu anayefahamu maana ya kustawi, hivi ninavyoelezea, ni mtu ambaye atakuwa na amani sana. By the way, hata kuwa na hiyo amani ni mojawapo ya vielelezo kwamba huyo mtu ni mtu aliyestawi. Tukiangalia katika Biblia tunamkuta ndugu mmoja anaitwa Abraham. Abraham alikuwa na ndugu yake aliyekuwa anaitwa Lutu. Hawa wawili walitoka katika nchi ya Ukaldayo kama vile Mungu alivyokuwa amemwagiza Abraham. Akamwambia, toka na nitakuelekeza kule utakakokwenda na nitakubariki. Kwa hiyo Abraham alipotoka, ile baraka ikaingia ndani yake, kile kibali cha Mungu, ile ruksa ya Mungu ya kustawi ikaingia ndani ya Abraham. Kwa hiyo kila alikokuwa akienda Abraham, ndani yake alikuwa ni mtu ambaye tayari ana kibali cha kustawi. Kwa hiyo walipofika mahali fulani, wakiwa wote wamepata mafanikio kidogo ya kimwili, wana mifugo, wana wafanyakazi wengi wanawasaidia kufuga ile mifugo yao, kukatokea msuguano, kukatokea ugomvi kati ya wafanyakazi wa Abraham na wafanyakazi wa Lutu, kwa sababu malisho ambayo walikuwa wakitumia kuwalisha ile mifugo yao yalikuwa hayawatoshi wote. So ikabidi sasa waanze kushindana wao kimwili, ili wakishinda basi waweze kuendelea kulisha mifugo yao katika eneo hilo. Lakini tukisoma baada ya kusikia habari hiyo, Abraham ambaye yeye ndani ya akili yake alikuwa anafahamu maana ya ustawi vile ambavyo, yani anautazama ustawi vile ambavyo Mungu anatazama, akasema maneno ya ajabu sana na kufanya maamuzi ya ajabu kweli kweli kimwili. Ni ya ajabu sana. Maamuzi hayo yananitia moyo sana wakati wote inapotokea ninahitaji kufanya maamuzi, yanaweza yakaonekana kama ni maamuzi yasiyokuwa na logic, yasiyokuwa na maana sana kwa mtu mwenye kuyatazama mambo, kutazama ustawi kwa jinsi ya mwili. Kabla sijasoma habari hii, nataka nikuonyeshe kwamba na mimi pia niliwahi kufanya maamuzi kama aliyofanya Abraham. Nilikuwa nikifanya kazi mahali fulani, nalipwa mshahara mkubwa kwa ulinganifu tu wakati huo nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa, na nilikuwa nadaiwa kwenye hiyo taasisi na nilikuwa naidai pia hiyo taasisi. Kwa hiyo wakati fulani ikafika nikasikia tu kutoka ndani kuondoka katika ile taasisi, kuacha ile taasisi na kuondoka kutokana na mambo mengi ambayo nilikuwa nikiyaona kwa nje. Mara nyingi mambo unayoyaona kwa nje huwa ni dalili ya mambo ambayo inawezekana pia ni lugha ambayo Mungu anaitumia kuongea na wewe ili uweze kustuka na kufanya mazungumzo naye, muweze kujadili pamoja, aweze kukuelekeza kitu ambacho inakupasa kukifanya kwa habari ya kile kitu ambacho unaendelea nacho, kama ni kazi, kama ni biashara na kadhalika. Kwa ilipofika wakati fulani kukatokea mambo mengi ya ajabu ajabu tu katika ile taasisi. Basi nikamuomba Mungu, nikamuuliza Mungu, ni vipi, nifanyeje sasa? Mungu akaniambia acha kazi. Na ilikuwa ni kazi nzuri, ilikuwa ni kazi inalipa vizuri, nilikuwa ni kijana mdogo. Ni kijana mdogo kwa kweli, sio mdogo sana, lakini nilikuwa ni kijana. Nilikuwa na familia ambapo nina mke, nina watoto, na wakati huo nilikuwa bado naishi kwenye nyumba ya kupanga. Kulikuwa na kila sababu ya mimi kuzingatia mambo tofauti na ile taarifa niliyopokea kutoka kwa Mungu. Lakini nilivyozidi kuomba, nikapata amani ya kutekeleza yale ambayo Mungu alikuwa ameniambia kuyatekeleza. Nikaacha kazi, nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa kabla sijapata kazi nyingine, kwa sababu Mungu aliniambia, nilipomuuliza niache lini hii kazi, akaniambia acha leo. Unaweza ukaogopa hapo mambo ya kumuuliza uliza Mungu, anaweza kuambia acha leo kazi unayoifanya, alafu ukiwa huna imani ya kutosha, maanake utababaika kweli. Na kwa kweli na mimi nilibabaika, maana nilianza kuuliza maswali kwamba sasa itakuwaje habari ya familia, itakuwaje, watakula nini, itakuwaje wakati kodi ya nyumba itakapokuwa imeisha, nitafanyeje sasa Bwana? Lakini Bwana akaniambia acha kazi leo. Na mara nyingi Mungu huwa anaanza kwanza na agizo namba 1. Hawezi kukuambia sasa acha kazi leo, kesho ukienda sehemu fulani utapata kazi. Kama vile alivyomwambia Abraham, alimwambia ondoka, nitakuelekeza huko kwenye ile nchi ambayo mimi nataka uende. Nitakuelekeza ukiondoka, nitakuelekeza ukichukua hatua, ukitekeleza agizo la kwanza ninalokuagiza. Kwa hiyo tukirudi katika Mwanzo sasa tusome hiyo habari ya Abraham. Kabla sijasoma, nilikuwa sijamaliza hiyo habari yangu. Kwa hiyo nikaondoka, na ni kweli kabisa kwa siku kadhaa nikakutana na changamoto, nikakutana na uhitaji. Na kama nilivyosema mwanzoni, nilikuwa nadaiwa na wale watu. Lakini bahati nzuri nilikuwa na fedha kidogo kwenye mafao yangu. Baada ya kudai yale mafao na kulipwa zile fedha, nikaamua kufuta lile deni nilokuwa nadaiwa. Kila mtu aliniona kama mimi sina akili nzuri, aliniona kama kichaa. Mwingine aliniambia kwamba yani ningekuwa mimi ningechukua hizo hela nizitumie mpaka nitakapopata kazi nyingine, ndipo nianze kulipa ule mkopo taratibu. Lakini kwa mimi nikasema mimi nitakuwa mwaminifu kwa Mungu. Hii isije ikawa mtego kwa hawa ndugu kunifuatilia na kunitesa kiasi kwamba nisisikie tena wala nisione mema. Mema yasije yakanikimbia, nisiyaone nikakaa katika nchi ya ukame kama mtu aliyelaaniwa. Na kweli baada ya sikukaa muda mrefu, nilikaa miezi michache tu, nafikiri miezi miwili tu. Baada ya miezi miwili zikapatikana kazi nyingi tu za kuchagua. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi tena mahali pengine, nikafanya na nikaendelea, nikapata vile ambavyo nilikuwa na shaka navyo, nikapata fedha ambazo zilitosha kuweza kuniwezesha kuendelea kutunza familia yangu, kulipa kodi ya nyumba na kadhalika. Kwa katika Mwanzo hapa sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 11 inasema hivi: Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Sasa hizo pande alizokuwa nazisema hizo, yani upande mmoja ulikuwa na rutuba, ulikuwa na urojorojo, ulikuwa na majani, ulikuwa na malisho ya kutosha kwa ajili ya mifugo. Upande mwingine ilikuwa ni jangwa kabisa.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Nimeishia mstari wa 11, lakini natamani kuendelea kidogo ili ni kuonyesha sasa kilichompata Abraham. Yaani mara tu baada ya kumalizana na Lutu pale, kuna kitu kilimtokea Abraham. Alimkosa Lutu, alikosa malisho yenye rutuba, lakini alipata kitu kizuri. Ngoja niongezee kidogo hapo kuanzia mstari wa 12 pale. Tasoma tu kidogo, sitasoma sana. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mstari wa 14, nataka tuishie tu mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako utafanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao atauhesabu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma katika sura inayoendelea inaonyesha kwamba baada ya Lutu kutengana na Abraham, Mungu akamwambia Abraham, sasa kukubariki nitakubariki. Yaani sasa ile baraka ambayo nisemeje? Yaani ule ustawi ambao ulikuwa ndani ya Abraham, kumbe ulikuwa unazuiliwa na Lutu usidhihirike katika damu na nyama. Ule ustawi ambao ulikuwa ndani yangu, kumbe ulikuwa unazuiliwa na ile kazi usidhihirike ndani yangu. Usidhihirike katika maisha yangu ya damu na nyama. Kuna vitu ambavyo vinawezekana vinatokea kwenye maisha yako. Kuna watu ambao inawezekana upo nao katika maisha yako kila siku. Watu hao wanazuia udhihirisho wa ustawi wako, wanauzuia kwa sababu hawana wao ustawi wao, hawakukusudiwa kuushiriki ustawi huo. Kwa ni vizuri sana wakati wote kuwa makini kumsikiliza yeye mwenye aliyeweka huo ustawi ndani yako, kumsikiliza na kumwamini, kumtegemea kwa uaminifu. Maana tu mara baada ya Abraham kuachana na ndugu yake huyo Lutu, Abraham akaanza kustawi sana. Abraham hakuangalia jangwa. By the way, Mungu alivyokuja kumtokea Abraham akamwambia, pande zote hizi nne ni za kwako, hata ule upande uliompa Lutu ni wa kwako, nitakurithisha wewe huu upande, lakini kwa sasa hivi mwache Lutu aumiliki. Kwa hiyo Abraham alikuwa hatazami, alikuwa hategemei ile rutuba inayoonekana, alikuwa hategemei yale maji yanayoonekana kwa damu na nyama, alikuwa hategemei ule urojorojo uliokuwepo katika nchi kama chanzo chake cha ustawi. Alikuwa anamtegemea Mungu kama chanzo chake cha ustawi.
Inawezekana wewe leo hii unamtegemea mchungaji fulani. Wengi wetu wanawategemea mitume fulani, wanawategemea manabii fulani, wanawategemea watumishi fulani kama vyanzo vya ustawi wao. Ustawi wao uko nje yao. Ustawi wao unategemea matendo fulani wanayoyafanya. Ustawi wao unategemea vigezo na masharti fulani walivyopewa. Ustawi wao unategemea kazi fulani. Unaitegemea ile kazi. Nitakupa tena ushuhuda wangu kidogo, maana siku nyingi, ni siku nyingi katika maisha yangu, mara nyingi nikipata kazi naanza kutegemea ule mshahara, naanza kuutazama ule mshahara kama ndio chanzo cha uzima wangu. Inanipelekea sasa kuanza kupata hofu pale ile kazi inapokuwa na mashaka. Kwa kukitokea shaka yoyote kwamba ile kazi inaweza kuisha, basi akili yangu inahamia kwenye mashaka na hofu, kwa sababu tumaini langu halikuwa Mungu, ilikuwa ni ule mshahara. Na nimeona watu wengi ambao wanafanya kazi wakilipwa mihela mingi, lakini bado macho yao yapo kwenye zile kazi. Wanafanya fitina ili waweze kubakia kwenye zile kazi. Wako tayari kumchoma mtu kabisa moto ili waendelee kubaki kwenye zile nafasi, kwa sababu wanazitegemea zile nafasi kama vyanzo, kama uzima wao, kama ndio maisha yao. Ukigusa zile nafasi zao, wako tayari hata kukumaliza, kukuangamiza, kukuteketeza, usionekane tena, lakini wao waendelee kubaki katika zile nafasi. Lakini kitu kibaya ambacho pia nimekiona kwa watu kama hao ni kwamba kwa jinsi wanavyoendelea kupata pesa nyingi, na ndivyo jinsi wanavyoendelea kuzitumia kwa wingi. Kwa wakizipata pesa nyingi wakiwa nazo, hawapati akili ya kuweza kuzitunza zile pesa, kwa sababu akili zao hazina maarifa. Ni kwa sababu ndani yao hakuna huo ustawi. Yaani wao mwanzo na mwisho wa ustawi wao ni hizo hela, ni hiyo kazi, ni hizo mali. Tumekwisha kusikia watu wakigombana, wakipigana, na wengine mpaka wanauana kwa sababu ya mali za urithi. Wengine wanapelekana mahakamani kwa sababu ya mali za urithi. Nilipata uzoefu wa namna hiyo katika familia yetu. Kulikuwa na uzoefu huo pia. Mali za urithi husababisha magomvi sana kati ya wale wanaobaki. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaobaki huyageuza macho yao na kuziangalia zile mali za urithi. Tena uzoefu nimeupata mimi, nimeupata mara mbili. Nimeupata nyumbani kwangu na nimeupata sehemu nyingine pia. Niliona jinsi watu wanavyogeuza macho yao na kutazama mali ambazo marehemu ameziacha. Yaani wanatamani kufumba na kufumbua zile mali zote ziwe za kwao, waziuze, wapate hela, na wakishapata zile hela nini kinatokea? Wanazitumia zile hela. Nimewahi kusikia wengine wakiua ndugu zao kabisa, yani mtu akaua dada yake, kaua na kaka yake ili apate zile mali yeye. Matokeo yake ilikuwa ni nini? Alifungwa kifungo cha maisha. Zile mali nani atakayezifaidi sasa? Sio wale waliokufa wala sio yeye. Haya yote ni matokeo ya anguko. Nilivyogundua hilo, nikatangaza moja kwa moja, nikamtangazia mke wangu kwamba mama, kama kutatokea urithi wowote nyumbani kwenu huko, naomba yani mara moja kuanzia sasa Jitoe, waambie ndugu zako kwamba mimi sitashiriki mambo hayo ya urithi, na mimi kwetu sishiriki mambo ya urithi. Kama kuna watu wanaweza kuzitwaa hizo mali za urithi wakaendelea na maisha yao, bora waendelee. Katika familia ya babu yangu, babu, imagine babu, watoto wake, yani mama zetu na wajomba zetu, watu wazima, wazee, wana familia zao. Siku babu alipofariki, alikuwa na mali, alikuwa na ng'ombe. Kaka yao mkubwa, watoto wake, yani wajukuu sasa, kama sisi tulivyo wajukuu, walikwisha kuzichukua zile mali zote. Wanasema hizo mali ni halali yao. Hapo eneo ambalo babu alikuwa akiishi, alimwacha mmoja kati ya watoto wake akae hapo, maana huyo mtoto ndiye alikuwa akimtunza babu kabla hajafa. Babu aliishi muda mrefu sana mpaka akawa amefika mahali ambapo hakuweza kuishi kwa kujitegemea. Kwa hiyo alihitaji mtu wa kumtunza kwa siku nyingi tu. Ametutunza hata sisi wenyewe. Sisi tulikuwa tukiishi na babu, maana mimi niliishi na babu na pacha wangu tuliishi na babu. Kwa hiyo siku zile tukiishi na babu, huyo mtoto wa babu, mama mdogo na maana, ambaye yupo mpaka sasa, ndiye alikuwa anasimamia, anatutunza sisi, anatupikia, na mpaka babu alipofariki huyo mama mdogo alikuwepo hapo. Babu alipofariki tu, walivyomalizana na zile mali zinazoonekana haraka, wakaanza kuangalia lile eneo. Wanasema ile eneo ni eneo la baba yetu, tunataka tuliuze. Mali zile nyingine walishazimaliza, hawajatosheka, hazitoshagi. Ni kama vile wewe unafanya kazi, unatazama watu wengine wakilipwa mihela mingi. Nakwambia akishalipwa zile hela anazipeleka wapi? Unajua, anazipeleka kwenye ada za watoto. Ndio hapo atakapogundua kwamba kuna shule inaitwa IST ni nzuri. Akikaa na wenzio wanaolipwa mihela ya namna hiyo, wanamwambia peleka kule. Anapeleka mtoto IST, anapeleka mwingine Hopak, anapeleka na mwingine Fweza. Hela zote anazolipa hata zikiwa nyingi kiasi gani, zimeishia huko kupeleka kwa watoto kusoma shule ya msingi kwa mihela yote hiyo. Unakuta analipa labda milioni kwa mwaka, analipa milioni hata 100. Labda tuseme ukitupunguza, labda analipa milioni 50 kwa mwaka, analipa ada za watoto. Afu shule ya msingi, afu watoto sasa wakija kusoma, wamemaliza shule, maisha yao huko mbele yanategemea tena vijikazi kama hivi hivi tu. Anaanza kuhangaika, anatafuta kazi, anatafuta kazi kama watoto wengine huko wakulima wanavyotafuta kazi. Na wale watoto wa wakulima wanakuwa na mafanikio, wanakuwa na ufanisi kwa sababu wamepambana. Kunakuwa ndani yao kunakuwa kumejengeka ujasiri wa kuweza na ustahimilivu wa kustahimili magumu, kupambana mpaka wapate mali zao wenyewe. Kwa hiyo kuna jambo la akili sana hapa ambalo tunajifunza kuhusiana na ustawi sawasawa na vile Mungu anavyosema ustawi ni nini. Kwa hiyo hapa mtazamo wa Abraham juu ya ustawi ulikuwa ndo ule mtazamo wa Mungu. Jinsi Mungu alivyotazama ustawi ndivyo Abraham alivyotazama ustawi. Hakutazama maji, hakutazama vitu vya kimwili. Pamoja na kwamba alielekea jangwani, lakini mwisho wa hesabu unaonyesha aliyekuja kuwa na mafanikio na ufanisi hakuwa Lutu, alikuwa ni Abraham. Abraham ndo hatimaye alikuja kuwa ni mtu aliyefanikiwa, kwa sababu ustawi wa Abraham haukutoka nje yake, haukutegemea mwanadamu, haukutegemea mazingira ya nje, ulitegemea ndani yake. Ustawi wa Abraham ulikuwa ndani yake. Mtu mwingine ambaye tunaweza kumwongelea hapa akatupa kuelewa maana halisi ya ustawi ni Yusufu.
Yusufu alikuwa ni mjukuu wa Abraham, miongoni mwa watoto wa Yakobo. Hivi sio mjukuu, ni kitukuu sasa, maana Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo ndio mjukuu wa Abraham. Sasa huyo Yusufu alikuwa ni mmoja kati ya watoto wa Yakobo. Kwa hiyo Yusufu alizaliwa, alikuwa miongoni mwa wadogo katika watoto wa Yakobo, na alizaliwa kutoka kwa mama anaitwa Raheli. Hivi ni Raheli, eh? Raheli ambaye Yakobo alimpenda sana Raheli. Kwa hiyo ule upendo aliokuwa nao kwa Raheli akauhamishia kwa Yusufu. Akampenda sana Yusufu, akawa anampendelea wazi wazi kabisa dhidi ya ndugu zake. Ndugu zake wanaenda kuchunga huko ng'ombe, yeye anakaa nyumbani tu na baba yake, anakuwa mchongeaji chongeaji, anawachongea chongea ndugu zake. Wakaamua kumshughulikia, akaota ndoto na kadhalika na kadhalika. Ndugu zake wakamshughulikia, wakamchukia, wakamshughulikia, wakamuuza kwa watu wanaoitwa Waishmaeli. Wale Waishmaeli walivyomnunua Yusufu, wakaenda kumuuza kwa ndugu mmoja anaitwa Potifa. Huyu Potifa alikuwa ni liwali, alikuwa ni liwali katika nyumba ya Farao. Tusome Mwanzo sura 39 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapo inaonyesha baada ya kumuuza Potifa kwa Waishmaeli, wale Waishmaeli wakaja kumuuza, baada ya kumuuza Yusufu, samahani, baada ya kumuuza Yusufu kwa Waishmaeli ndugu zake hao, wale Waishmaeli wakaja kumuuza kwa Potifa ambao alikuwa ni mkuu wa askari wa Farao, mkuu wa walinzi wa wafungwa wa Farao. Ngoja tusome hapa. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, sio liwali, kumbe ni akida, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi sana, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Nataka nielezee vizuri huu mstari kwa sababu ndio unaobeba uzito wa kile ninachotaka kuelezea, na ninaona kama hapa tafsiri yake imegoshiwa kidogo, au nisema haikuwa na maneno yale ambayo yapo kwenye tafsiri nyingine. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye huyo Yusufu, hiyo tafsiri nyingine anasema naye huyo Yusufu alikuwa ni mtu aliyestawi. Huyo Yusufu alikuwa ni mtu aliyestawi. Wakati gani? Wakati ule Potifa anapomnunua kutoka kwa wale, alipomnunua kutoka kwa wale Waishmaeli. Na unajua mtumwa jinsi alivyo, maana Yusufu aliuzwa kama mtumwa. Vazi alikuwa amelivaa alilonunuliwa na baba yake, wale ndugu zake walilichana chana. Kwa hiyo Yusufu alikuwa uchi, uchi kabisa wa mnyama, mtumwa aliyefungwa pingu. Na yani vile ambavyo mabwana wananunua watumwa ni kama vile ukienda we buchani, kama we ni mchinjaji, rafiki yangu mmoja anachinja, anafanya biashara ya kuchinja. Akienda buchani, anavyokagua yule ng'ombe, unamkagua, unaangalia maeneo yaliyojificha ficha huku, unapekua pekua kuangalia kusije kukawa na vidonda huko ambavyo vitasababisha huyu ng'ombe ninayemnunua asiwe na thamani, akafia njiani. Ndivyo Potifa naye alivyokuwa akimkagua kagua Yusufu, anaangalia mapingo, anafungua fungua maeneo ambayo ni maeneo ya faragha, lakini kwa mtumwa hakuna faragha, maana yuko uchi. Wakati ule akiwa kwenye pingu na akiwa uchi na akiwa mtumwa, Mungu anaonyesha kwamba huyo Yusufu alikuwa ni mtu aliyestawi sana.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaanza kuona. Mstari wa 3 wanasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake Yusufu. Yule bwana wake akamkabidhi kila kitu cha nyumbani mwake Yusufu, kwa sababu hawa watu wana uwezo wa kuona, wana uwezo wa kujua, wanajua kwamba ustawi wa mtu uko ndani ya mtu. Walikuwa na uwezo wa kuona, walikuwa na uwezo wa kupima, wanaona. Na ndivyo ilivyo mpaka siku hizi. Kuna watu wengi sana ambao wana uwezo wa kumwangalia mtu na kujua kwamba huyu mtu ndani yake kuna namna ya ustawi kimwili tu. Siongelee hata ustawi ambao ninausisitiza hapa, naongelea kimwili tu. Sasa nitaka kuepuka nisiseme hili, lakini vingine ambavyo wanasema hawa watu, wanasema nyota ya huyu mtu inang'aa sana, nyota ya huyu mtu ina mafanikio sana. Na wapo watu katika mwili wa Kristo ambao wanatumia namna hiyo ya mafundisho. Wanaongelea mambo ya kutakasa nyota na nini. Hizo ni elimu za watu wa mataifa, hazina uzito wowote katika Mungu. Hiyo nyota wanayoisema haitoshi, kwa sababu kama huyu mtu hajazaliwa, hajabarikiwa na Mungu, hajazaliwa katika roho, hiyo nyota ni bure tu, ni vitu vya kimwili, ni vitu vya anguko, havitoweza kuleta kuzaa matokeo ya Mungu katika maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo wapo watu wenye ujuzi wa vitu hivyo mpaka leo. Anamwangalia tu mtu, anagundua kwamba huyu mtu kuna kitu fulani, ngoja tukitumie. Anakinyakua kile kitu kwa jinsi hiyo hiyo ya kijanja janja, anakitumia yeye kwenye biashara, anakitumia, wengine wanakitumia kwenye huduma. Naona mtu anatumia nguvu za watu wengine kwenye huduma. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana popote unapokwenda na watu wowote unaoshirikiana nao, watu wowote unaofanya nao makubaliano, watu wowote unaoingia nao maagano. Uwe makini, kwa sababu wengine wanafahamu mahali unapokwenda. Ngoja nisikutishe, niachane nayo mambo, kwa sababu cha muhimu kwako wewe sasa hivi baada ya hapa ni je, ustawi wako uko ndani yako? Hivi vitu vya nje sio vya kukutisha tena, sio sitaki nivitumie kukutisha. Ule ustawi wako ukiwa ndani yako unaangamiza giza lolote lililoko nje. Kwa hiyo huyu Yusufu anatuonyesha jinsi nyingine ambavyo Mungu anamuona mtu aliyestawi, mtu ambaye yupo katika mapingu, mtu ambaye ni mtumwa kama Yusufu, kwa sababu alikuwa na ustawi, alikuwa na chanzo cha ustawi ndani yake, alikuwa na Mungu ndani yake, alionekana ni mtu aliyestawi sana. Ustawi wa Yusufu haukuishia katika nyumba ya Potifa tu, kwa sababu baada ya kukaa kidogo na mke wa Potifa, mke wa Potifa akaona ule ustawi uliokuwa ndani ya Yusufu, akautaka kwa ajili ya kuharibu. Akamtongoza Yusufu, akataka kulala kingono na Yusufu. Yusufu alipomkimbia yule mwanamke, na sio kwamba ilikuwa siku moja, yani nilikuwa najaribu kupiga hesabu hivi, huyo mwanamke mimi ndo ningekuwa Yusufu, I say, sidhani kama hata ningechukua round, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa anaongea na Yusufu kwa kuendeleza, yani kila siku akipata upenyo tu wa kukutana na Yusufu kwenye kona fulani, anamwambia Hivi na hivi, tufanye hivi na hivi mimi na wewe. Yusufu anakataa, anakataa, anakimbia. Mwanamke akawa anamvizia tu. Siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Siku moja akambana katika kona, akamng'ang'ania, akashika nguo yake. Na ujue kwamba kusudi la yule mwanamke sio kwamba alikuwa anampenda Yusufu. Kusudi la yule mwanamke ilikuwa ni kuharibu ule ustawi uliokuwa ndani ya Yusufu. Sio kweli kwamba alikuwa anamtamani Yusufu. Sio kweli kwamba alikuwa anampenda Yusufu. Sio kweli kwamba alikuwa anatamani kufurahi pamoja na Yusufu, kula bata pamoja na Yusufu. Sio kweli. Alikuwa hana nia nzuri na Yusufu. Alikuwa na nia ya kukiharibu kile kilichokuwa ndani ya Yusufu. Na kweli alifanikiwa. Baada ya kumkamata Yusufu, nasema alifanikiwa kutaka kukiharibu, lakini hakufanikiwa kukiharibu. So, baada ya kumkamata Yusufu na kumng'ang'ania Yusufu akakimbia. Alipokimbia yule mwanamke akaonyesha sura yake halisi kwamba alikuwa hampendi Yusufu. Alikuwa hataki mafanikio ya Yusufu. Kuna kitu alichokuwa anakitaka kwa Yusufu akiharibu. Je, ni vitu vingapi ambavyo wanawake wamevitaka kwa wanaume na wameviharibu? Na sio maana siku hizi bwana nasema hivi, hata mwanamke anao ustawi ndani yake. Sasa je, ni vitu vingapi ambavyo Ibilisi ameviharibu katika mwanamke fulani? Vipo ndani yake, aligundua vipo, akamtega yule mwanamke, akaviharibu vitu hivyo. Aidha kwa kutumia kile kilichomtokea Yusufu kinawatokea pia wanawake. Unakuta kuna mwanamke ambaye anang'ang'aniwa kweli na wanaume wa namna fulani, wa hovyo hovyo tu, wanataka kumharibia kile kitu kizuri kilichoko ndani yake. Wakishatembea na huyo mwanamke tu, wameharibu kile kitu. Hata kama kulikuwa na kusudi la Mungu katika huyo mwanamke, ni neema tu ambayo inaweza kusaidia kusudi lile likarudi tena likasimama. Lakini kama huyu mwanamke hatojua kile ambacho Ibilisi alikusudia kukifanya na akakifanya, inawezekana hata hilo kusudi huyo mwanamke asifanikiwe kulitimiza huko mbele, si atakutana naye tena. Kwa ni lazima mwanamke au mwanaume ajue, awe macho, awe makini maagano anayoingia na watu, awe macho, awe makini kutunza ule ustawi aliokuwa nao ndani yake. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kusema Yusufu aliendelea, ule ustawi uliendelea kuchanua ndani yake, pamoja na kwamba alikamatwa akapelekwa gerezani. Alipofika gerezani, yule mkuu wa gereza akakabidhi kila kitu, akakabidhi wafungwa wote, akakabidhi shughuli zote za kule gerezani kwa Yusufu. Kwa nini? Aliuona ule ustawi uliokuwa ndani ya Yusufu, ulikuwa unang'aa sana. Yaani ulikuwa wazi kiasi kwamba hata kipofu anaweza kuona. Kwa hiyo Yusufu akakaa jela miaka kadhaa. Kule jela akawa bosi, akawa nyapara wa wafungwa wote. Alikuwa na moyo wa Mungu ndani yake. Hakukaa sana, lakini alikaa, yani alikaa zaidi ya miaka miwili mitatu. Hakuwa na kosa, amesingiziwa, lakini hakupoteza ule ustawi uliokuwa ndani yake. Hakuupoteza uaminifu wake kwa Mungu. Hata wakati ule alipokuwa amekamatwa, anarubuniwa na yule mwanamke, mke wa Potifa, Yusufu alikuwa akisema kwamba mimi siwezi kumtendea Mungu dhambi. Yaani kiwango chake cha uadilifu kilikuwa ni kiwango cha Mungu. Yaani amesema siwezi, kwa sababu nikifanya kitu chochote kiovu hapa nitakuwa namkosea Mungu wangu. Leo hii Yaani watu kufumba na kufumbua, watu hawaangalii. Amemaliza kufanya chochote kile ambacho anataka kukifanya ili apate kafaida, hata kama ni kafaida kadogo tu, akapate yako, atatubu baadaye. Sasa utaishia kufanikiwa katika mambo ya kimwili ambayo yako ni machache, ni ya kitambo kidogo. Ukishaondoka wewe hapa duniani, na yale mafanikio yako ya kimwili yanapotea. Lakini ukitunza uadilifu wa Mungu katika maisha yako ya kimwili, ule uadilifu wako utadumu miaka mingi, mamia na hata maelfu ya miaka baadaye. Watu watakuja watashuhudia kwamba alikuwepo mtu hapa anaitwa Chemo, aliishi mtu anaitwa Chemo, alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Matokeo ya uaminifu wake tumeyaona, yanatuathiri, yanagusa maisha yetu mpaka sasa. Kwa hiyo Yusufu, kwa sababu ya uadilifu wake, siku moja alitoka gerezani akiwa mfungwa. Siku hiyo hiyo akaketishwa katika kiti cha enzi cha mfalme, akawa ni mfalme wa taifa la Misri kasoro. Yani alikuwa ni mfalme, yani literally alikuwa ni mfalme, maana hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinaenda kule Misri isipokuwa kwa neno la Yusufu. Basi tu alikosa, tuseme labda alikosa joho la kifalme, lakini vitu vyote vya kifalme alivimiliki. Kwa hiyo hapo nashawishika kusoma Mithali sura ya 30 mstari wa 7 mpaka wa 9 pale. Inatupa mtazamo wa mlinganyo, yani mzani wa jinsi ya kuangalia mambo. Inasema hivi: mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe maskini wala utajiri, usinilishe chakula kilicho kadiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Zamani wakati kule natafuta utajiri, nilivyokuwa nikisoma mstari huu nilikuwa nakataa kabisa kwamba huu mstari haunihusu. Sasa nimeuelewa, nisije nikapata vitu ambavyo vitanipelekea baadaye kupoteza ule ushirika wangu na Mungu. Lakini si mtazamo huo tu kwamba vitu vitakuja, lakini natakiwa kujua kwamba vitakapokuja hivyo vitu nisivitazame vitu, nimtazame yule aliye muasisi wa hivyo vitu. Hata vile vitu vikiondoka vyote vikapotea, muasisi wa vile vitu niko naye. Ni lazima niwe na mtazamo kwamba as long as ninaye yule muasisi wa vile vitu, sina haja ya kuogopa vitu vitakapopotea. Ndivyo alivyokuwa Yusufu alipopoteza. Maana kule yamkini yule mke wa Potifa alimwambia, usipofanya ninachokuambia utaishia kwenda jela, lakini ukifanya hicho ninachokuambia tutafaidi siku zote, tutaendelea kufanya kimya kimya, hakuna mtu atakayejua. Utakuwa mtawala katika hii nyumba, utakula na kunywa siku zote, maisha yako hayatakuwa na shida, nitakulinda, nitakuhifadhi. Lakini Yusufu akakataa ile raha aliyoahidiwa ya kitambo kidogo, akitazamia uadilifu wa Mungu uliokuja kumletea matokeo makubwa, uliosababisha Yusufu akawa sababu ya wokovu kwa ndugu zake wote na kwa taifa lake lote, kwa sababu alikuwa na mtazamo wa kuto kuviangalia vitu, bali mtazamo wake ulikuwa ni wa kumwangalia yule mwenye vitu ambaye ni Mungu. Kwa ni lazima tujifunze hicho. Unaweza ukawa unafanya kazi kama mimi, labda ninafanya kazi, Nikageuza macho yangu nikaanza kuitazama kazi. Hata nikiombea kazi, ninaiombea kazi kiasi kwamba Bwana Mungu, hii kazi ndio kila kitu kwangu. Yaani hii kazi ndio inanipa uzima. Si kweli. Kazi ni njia tu ambayo Mungu ameitumia kukuwezesha kimwili. Usivitazame hivyo vitu alivyokupatia Mungu. Biashara, Mungu amekupa biashara. Unapogeuza macho yako yote umeyatoa kwenye ile biashara, yaani umeitolea macho hiyo biashara kiasi kwamba ndio maisha yako, ndio chanzo chako, basi huwezi wewe kumtegemea Mungu. Biashara ikitikisika na wewe unatikisika. Biashara ikiisha na wewe unaisha. Tusome Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8 hapo. Mungu anamsemaje mtu wa namna hiyo? Anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa. Okay, tuache tuongelee tu ile ya amelaaniwa, huyo mtu mwenye kutegemea watu, jinsi anavyokuwa amelaaniwa. Kulaaniwa ni kukatiliwa mbali na Mungu. Kulaaniwa ni kutengwa na ufanisi, kutengwa na ustawi, kutengwa na furaha, kutengwa na amani, kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye kutegemea kazi, kama mimi nilivyokuwa nategemea kazi na mshahara, mtu mwenye kutegemea biashara, kuitumainia, kuitazama biashara kama ndio chanzo, ndio alfa na omega yake, ndio mwanzo na mwisho. Mtu mwenye kutegemea mume au mke kama huyu ndio kila kitu kwangu, au watoto au kitu kingine chochote. Watu wengine wanategemea baba na mama, wanategemea kaka dada, wanategemea network, wanategemea watu. Mtu wa jinsi hiyo ni mtu aliye amejitenga na Mungu, amejitoa katika ushirika wa uungu wa Mungu kwa sababu anavitegemea vitu. Lakini anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake katika karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Utazaa matunda kwa wakati wake. Utakuwa na tunda la Roho, utakuwa na furaha, utakuwa na upendo, utakuwa na amani bila kujali mazingira yanayokuzunguka. Wakati yule aliyelaaniwa, yeye atakuwa ni mtu anayekaa kama fukara nyikani. Hata kukitokea mema hawezi kuona, hawezi kusikia habari ya mema, atasikia habari ya mabaya tu. Atasikia habari ya ukame, atasikia habari ya kutokuzaa kwa nchi, atasikia habari ya mateso wakati wote. Hiyo ndiyo habari, hiyo ndio hatima ya mtu mwenye kumtumainia mwanadamu. Tutaendelea na sehemu hii ambapo katika sehemu inayofuata nitaunganisha, yani tutaongelea jambo hili hili katika sehemu inayofuata, kwa sababu nataka kuelezea vipengele vimoja vimoja sasa, kimoja kimoja ya vipengele vinavyoonyesha sasa kwa undani zaidi kwamba mtu aliyestawi anaonekanaje, yani nini ambacho ni ustawi, yani ni nini ambacho ni ustawi, ni nini ambacho kipo ndani yako ambacho ni ustawi. Nataka niongelee hivi tofauti kimoja kimoja Kwa hiyo nitaongeza kwamba hii sehemu itakuwa na mwendelezo wake. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Endelea kujifunza, usiache, maana huko ndiko kuliko mambo ya maisha yako.